Sasa Zipo JR amepotea. Timu FeiToto anapata penalti ya kwanza. Timu Fei anapata penalti ya kwanza. Timu Fei wanapata Ope Chora Chirwa. Haya, mfungaji wa goli la kusawazisha la timu Bui ambaye ametupeleka mpaka kwenye mikwaju ya penalti anapiga Chirwa. Hivyo Chirwa amepata. Timu Bui nao wanaweka sawa scoreboard. Anakwenda kupiga Abubakar michuano mikubwa. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa michezo mnakumbushwa kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya timu hii ambayo imekuwa ikifanya mazoezi katika uwanja wa Mau chini ya kocha Abdul Mutik almaarufu Kidu. Imu Mkoko, Ibrahim Mkoko anakwenda kupiga kwa upande wa timu Bui. Amekosa tena kwa upande wa timu Bui. Ibrahim Mkoko ama Imu Mkoko kutokea na Mondo anakosa penalti yake. Haya, timu Fei anakwenda kupiga penalti.
Makosa huyo.
Amekosa. Haya, isije kaingia hiyo. Ametoa. Kipa angeenda kushangilia ingekuwa imo ile.
Piga penalti jiweke hivi hivi, hata upige sawa unapiga. Hata Mayele
Kipa angeenda kushangilia ingekuwa imo ile, lakini wapi? Haya, timu Fei amekosa moja. Twende, atafika katikati ya uwanja huyu. Na amegeuka pale. Haya, twenzetu, 1 2 3. Amepata. Amepata kwa upande wa timu Bui. Amekwenda kupiga upande wa timu C. Fisto Kalala Mayele. Mayele. Kwenye kumbukumbu za penalti za Fiston Kalala Mayele, wenye kumbukumbu za penalti zinazopigwa na Fiston Kalala Mayele, wenye kumbukumbu ya penalti zinazopigwa na Fiston Kalala Mayele, Faisal ameinamisha kichwa, FeiToto kichwa chini. Pacha hoi vitaalam, wasiwasi yote. Fei, usiangalie penalti hiyo. Haya, Mayele amejivuta moja, Mayele amejivuta tende hiyo, amepata. FeiToto amepiga na ngoma. Haya, asante. Tunaomba mashabiki msiingie ndani ya uwanja. Mashabiki msiingie ndani ya uwanja. Una bahati sana kigongo kimekukosa. Ulikuwa kuna kigongo kinakusubiri nje huko. Haya. Nisingilie Mayele niache. Hiyo penalti ni Mayele niache. Anakwenda kupiga penalti kwa upande wa timu FeiToto. Pekee Masufi. Zaka Finance jezi nambari 6. Ndilo la Azam Football Club. Haya, tusubiri. Tuone.
Timu hii imekosa penalti mbili. Timu kutoka imekosa penalti moja. Kuna watu wananiambia tizama upande wa Kimbuguni kule kwa ajili ya kufuta mpira, lakini mimi siamini. FeiToto upande wa Timu B wanakwenda kupiga penalti. Akikosa huyo Baba Jeni, akikosa huyo bye bye. Watu wamesikia Baba Jeni wamejua ni Jeni Kishai, sio Jeni Kishai, ni Baba Jeni bye bye. Wow. Penalty. Bwana Sefu ni wa kiume, Bwana Sefu anaenda kupiga. Ameisha Sefu anawaua timu B. Sefu amewaua timu B. Game over. Sasa naomba mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri, lakini pia rais wa shirikisho, mwenyekiti wa bodi ya PBZ Dr. Stella